Asubuhi njema mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu za Prime ikiwa imetimu mida ya saa 4 saa za Afrika Mashariki. Jina langu ni Cherop Lona. Leo hii tumekuandalia mengi, ila kabla ya hayo tupate vidokezo. Faith Odhiambo ateuliwa rais mpya LSK. Wakazi waishi kwa hofu mashambulizi yanapozidi Baringo. Vyuo vikuu kutosajili wanafunzi wa stashahada na cheti, asema waziri Machogu. Na kwenye spoti, Chelsea hawapo tena kwenye fomu. Habari kamili. Wakili Faith Odhiambo ameteuliwa kuwa rais mpya wa chama cha mawakili nchini Kenya LSK. Hii ni baada ya kujinyakulia kura 3113, akifuata kwa karibu na mpinzani wake Peter Wanyama aliyepata kura 2165. Kiti hicho kilivutia wagombea tano huku mawakili 7521 kati ya 15,715 waliojiandikisha na LSK. Hii ni asilimia 50 ya mawakili. Bi Odhiambo atamrithi Bwana Eric Theuri na atakuwa rais wa 51 kwenye chama hicho. Rais huyo ameahidi kukomesha ufisadi na kuhakikisha kuwa serikali inafuata sheria. Kwingineko ni kwamba wakazi katika kaunti ya Baringo wanaishi kwa hofu. Hii ni baada ya kushuhudia mashambulizi ya kigaidi. Familia zaidi ya 1,000 kwenye maeneo ya Soi na Bartabwa wamelazimika kukimbilia usalama wao. Hali hii imelemaza shughuli mbalimbali ikiwemo biashara, uchukuzi na elimu. Wakazi wameisihi serikali kuingilia kati na kutatua vurugu hiyo. Kwenye masuala yanayofungamana na elimu ni kwamba itakuwa vigumu kwa wanafunzi kujisajili kwenye vyuo vikuu kwa masomo ya stashahada na cheti. Kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, kozi hizo zimetengwa kwa vyuo vikuu. Kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, kozi hizo zimetengwa kwa vyuo vya anuai na vyuo vya kiufundi. Akitetea kauli hiyo, Bwana Machogu amesema kuwa vyuo vikuu vizingatie programu za shahada. Wazo hilo aidha imezua hisia mseto kwenye mitandao ya jamii. Kwenye habari za spoti ni kwamba baada ya kupoteza fainali ya kombe la Carabao mnamo Jumapili iliyopita ugani Wembley dhidi ya mwana Liverpool, mwana Chelsea sasa anaonekana kuwa na wakati mgumu katika sakasaka za kujaribu kupata fomu. Japo kocha mkuu Mauricio Pochettino ameomba wafuasi kuwa na utulivu, timu hiyo inajipata katika wakati mgumu zaidi, kwani wafuasi wengi hawana imani na vilevile wameanza kupoteza hamu katika soka. Pochettino ameahidi kwamba wako na kazi kubwa ya kufanya ili kurudisha Chelsea kwa kiwango iliyokuwa miaka 2 iliyopita, kwani wachezaji wale ni wachanga na vilevile wameanza kucheza pamoja miezi chache zilizopita. Hivyo basi, wanahitaji muda kuzoea hali ya mchezo anayotarajia kocha huyo. Timu ya Liverpool nayo iko katika fomu nzuri na ikiwa wataendeleza uchezaji wao mzuri basi kuna uwezekano wa kushinda ligi kuu ya Uingereza kutoka kwa mabingwa watetezi Manchester City ambao wapo pointi moja tu nyuma ya Liverpool baada ya mechi 25. Baada ya kushinda kombe la Carabao, mwana Liverpool sasa anatazamia ligi kuu nchini Uingereza, kombe la Europa pamoja na kombe la FA. Ikiwa wataweza kushinda haya yote ama hata mawili, itakuwa ni njia nzuri ya kusema kwaheri kwa kocha wao Jurgen Klopp ambaye ametangaza rasmi kuwa ataondoka Liverpool mwishoni mwa msimu huu. Kufikia hapo nahitimisha habari zetu za sasa, tukutane baadaye majaliwa. Jina langu ni Cherop Lona.